Kanisa la PCEA Makupa Mombasa liko katika mstari wa mbele kutoa mwongozo wa maadili mema kwa vijana haswa wakati huu wa likizo ndefu ya shule.
Ya kwamba physical body have to be inspected.
Akiongea wakati wa hafla ya kufuzu kwa kundi la wavulana 81 ambao walitahiriwa, Kasisi Julius Githinji wa kanisa la PCEA Makupa alisema hafla kama hizo hutumika katika kutoa mafunzo ya maadili mema kwa vijana na kuwahamasisha dhidi ya kujiingiza katika maovu ya kijamii.
Omba sana wazazi ni ya kwamba mafunzo ambayo kanisa inapatia wapate kuzingatia kupeleka watoto wao ili wakapate kufunzwa na kujua mambo ambayo yako mbele yatawasaidia katika msingi.
Kasisi Githinji alisema kanisa hilo limechukua hatua madhubuti kutoa hamasisho kwa wavulana na wasichana jinsi ya kuwa na mienendo bora katika maisha yao.
Vijana, rite of passage ya vijana kwanza wanapitia tohara. Baada ya kupitia tohara, kisha baadaye tunawapatia mafunzo kamili ili wanapata kuwa wanaume ambao ni wa kuheshimika, wanaume ambao wamezingatia maadili mema katika jamii.
Mwenyekiti wa kundi la kina mama la kanisa la PCEA Makupa, Lucy Wanjiru, alisema juhudi zinazowekwa katika kuleta miongozo bora kwa wasichana pia zinapaswa kuelekezwa kwa wavulana.
Ya kujielewa na wamesoma na tunajua ya kwamba wamekomaa na kwa tayari vile watafanya na vile watayachukulia.
Akiongea wakati wa hafla hiyo, mwenyekiti wa kanisa la PCEA Moses Ngugi alisema katika mpango huo uliochukua siku 14, wavulana na wasichana walipata mafunzo ya kuwa na maadili na vielelezo bora katika jamii.
Na wengi wamepotelea katika dunia hii, wamepotelea katika radicalization, na tunashukuru sababu kanisa kutupatia wakati kama huu kuketi na hawa wanaume na kuwafundisha jinsi ya kukaa katika hali ya kiungu, wakijua wenyewe, wakimtumikia Mungu pamoja na wazazi.
Alphonse Mwangi na Chantel Wangui ambao walinufaika na mpango huo walisema umewapa fursa nzuri ya kujikuza kimawazo ili wawe mfano mwema katika jamii.
Watu tuwasaidia wazazi, behavior ile wazazi hawatakikani kuona kwa sisi wanaume, tofauti na tofauti tutii bidii na tofauti tuwe wanaume wazuri kwa kwenye nyumba.
Tutatia wazazi, tuendelea kutia wazazi kwa sababu tumefunzwa mengi, na pia kuna verse ya Biblia ambayo inasema obedience is better than sacrifice.
Anthony Mdhiani, Undugu TV.